Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kitu chenye ujumbe unaosema wanaopigana na wewe hawatakushinda. Wanaopigana na wewe hawatakushinda. Na Roho Mtakatifu akakuhudumie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mafundisho haya yakakupeleka hatua nyingine katika jina la Yesu. Amen. Tutasoma Yeremia 1:18 mpaka 19. Yeremia 1:18 mpaka 19. Anasema, maana tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. 19. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja na wewe, asema Bwana, ili nikuokoe, ili nikuokoe. Tunaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anamwambia Yeremia. Kumbuka Yeremia aliitwa kuwa nabii akiwa mtoto mdogo sana. Lakini na hata alipoitwa alianza kujitetea kwamba mimi ni mtoto mdogo. Na Mungu akamwambia kwamba usiseme wewe ni mtoto mdogo. Lakini Mungu anaendelea kumweleza vitu vingi, kumweleza vitu vingi kabla hajaanza utumishi, anaendelea kumweleza vitu vingi kwamba amemfanya kuwa mtu wa namna gani. Lakini tunaposoma Yeremia 18:19, Yeremia 18:19 na juu 18 amejaribu kueleza vitu mbalimbali kwamba amemweka yeye juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda, juu ya wakuu, juu ya makuhani wake, juu ya watu wa nchi, juu ya watu wa nchi. Lakini amesema hao wafalme, hao wakuu, hao makuhani, hao watu wa nchi watapigana na yeye, watapigana na yeye. Lakini anamhakikishia in advance, anamhakikishia kwamba nao anamhakikisha kwamba hawatakushinda, kwamba hao wafalme watapigana na wewe, hao wafalme watapigana na wewe, wakuu wake watapigana na wewe, makuhani watapigana na wewe, watu wa nchi watapigana na wewe, lakini nakuhakikishia wewe Yeremia kwa ila kwamba hawatakushinda. Kwa Yeremia 1:19 sema nao watapigana nao. Wakina nani hao? Hao wafalme, wafalme wa Yuda, hao wakuu wa Yuda, hao makuhani, hao watu wa nchi, hao watapigana na wewe Yeremia, watapigana na wewe Yeremia, watashindana na wewe Yeremia, lakini hawatakushinda. Kumbuka kwamba yeye ni mtu mmoja, lakini amesema kwamba amekwisha mweka juu ya wafalme wa Yuda, juu ya wafalme wa Yuda, juu ya wakuu wake, juu ya makuhani wake, juu ya watu wa nchi. Anasema hawa watu watapigana na wewe Yeremia, hawa watu watashindana na wewe Yeremia, lakini hawatakushinda. Na kwa nini hawatakushinda? Kwa sababu mimi Mungu niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe ili nikuokoe, ili nikuokoe. Je, wewe umeokoka? Kama umeokoka, tambua ya kuwa wewe haukuumbiwa kushindwa. Haukuumbiwa kushindwa. Kushindwa sio sehemu ya maisha yako. Kushindwa sio sehemu yako hata kidogo. Haijalishi maadui zako wataazimia nini juu ya maisha yako, hawatakushinda kwa jina la Yesu. Haijalishi mawakala wa shetani watakurushia kombola gani, hilo kombola halitakudhuru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haijalishi maadui zako ni wengi kiasi gani, hawatakushinda, maana Mungu yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu akamwambia, Mungu akamwambia Yoshua, nitakuwa pamoja na wewe kila uendako, kila uendako. Ni Paulo pia akasema kwenye Warumi 8:31 Ya kwamba tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyopo juu yetu? Mungu akiwa pamoja na sisi, haijalishi watu watakusudia nini juu ya maisha yetu, haijalishi watu watapanga nini juu ya maisha yetu. Unachotakiwa kujua ya kwamba Mungu aliyopo pamoja na wewe yupo pamoja na wewe ila kupiganie, ila apigane na maadui zako, ila tete na maadui zako. Na kwa sababu yuko upande wako, hao maadui hawatakushinda, hao wanaopigana na wewe hawatakuweza, hawatakuweza, maana mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, yuko upande wako, yuko pamoja na wewe. Maadamu Mungu yuko upande wako, mipango yote ya adui zako juu yako haiwezi kufanikiwa kwa jina la Yesu. Haijalishi wataazimia nini, haijalishi watapanga nini juu ya maisha yako, maadamu Mungu yuko pamoja na wewe atakuokoa. Mipango yao haitafanikiwa, maazimio yao halitathibitika hata moja, hata moja. Jukumu lako ni moja tu, usiogope kwa ajili yao wanaopigana, wanaopanga mabaya juu yako, kwa ajili yao wanaoazimia mabaya juu yako. Jukumu lako ni moja tu, usiogope. Na ndilo jukumu ambalo Yeremia aliambiwa. Yeremia, unaposoma Yeremia 1:8, Yeremia 1:8 akasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Usiogope kwa sababu ya wafalme wa Yuda, usiogope kwa sababu ya wakuu wa Yuda, usiogope kwa sababu ya watu wa nchi ya Yuda. Usiogope, usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Ni kweli kabisa watainuka kinyume chako, ni kweli kabisa watakunenea mabaya, ni kweli kabisa watapanga mabaya juu yako, lakini Yeremia usiogope. Na wewe unayonisikiliza usiogope, usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Alishikwisha sema kwamba atakuwa pamoja na wewe na sisi kila tuendako. Haijalishi umeenda wapi, haijalishi umeenda wapi, unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Amesema sitakuacha kabisa na wala sitakupungukia. Sitakuacha kabisa na wala hutakupungukia. Mungu hawezi kukuacha katika jina la Yesu. Mungu hawezi kukupungukia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wanaopigana na wewe hawatakuweza katika jina la Yesu, maana Mungu yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Haijalishi wamekusudia nini, haijalishi wamepanga nini, haijalishi wana silaha gani. Unachotakiwa kutambua kwamba maadamu Mungu yuko pamoja na wewe hawatakuweza. Paulo akasema ya kwamba tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu ni nani aliyopo juu yetu? Mungu akiwa upande wetu ni nani aliyopo juu yetu? Mungu akiwa upande wako hakuna kiumbe chochote kile kilichopo juu yako, hakuna wachawi waliopo juu yako, hakuna chochote kilichopo juu yako. Vyote vilivyopo vitakavyoinuka kinyume na wewe, mwisho wake ni kushindwa katika jina la Yesu. Mwisho wake ni kushindwa katika jina la Yesu. Amini tu kwamba wote wanaopigana na wewe hawatakushinda. Na mwisho wa kila mtu anayeshindana na wewe na mtu anayeshindana na mtu aliyeokoka na anamjua Mungu huwa ni aibu tu, huwa ni aibu tu. Hamani alipambana na Mordekai. Hamani alipambana na Mordekai, akakusudia Mordekai atundikwe kwenye mti, lakini mti ule ule alioandaa kwa ajili ya kumtundikia Mordekai ndio aliotundikiwa mwenyewe, ndio aliyotundikiwa mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, maadui zako hawatafanikiwa juu yako katika jina la Yesu. Watakao kuchimbia shimo watatumbukia wenyewe, watakao kutegea mitego watanaswa wenyewe. Mipango ya adui dhidi yako haitafanikiwa katika jina la Yesu. Mtu anayekugusa wewe uliokoka anagusa mboni ya jicho la Mungu, na hata kuwa salama katika jina la Yesu. Hata kuwa salama katika jina la Yesu. Hata kuwa salama katika jina la Yesu. Anasema mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe ili nikuokoe. Usiogope kwa ajili yao. Usiogope wachawi. Usiogope maadui zako. Haijalishi wamekusudia nini, wamepanga nini, mipango yao haitafanikiwa juu ya maisha yako. Maadui zako hawatafurahi kwa kukushinda. Hawatafurahi kwa kushinda. Tunaposoma kwenye Yeremia 20:11, 20:11, maandiko yanasema, lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watataarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele, ambayo haitasahauliwa. Ifike wakati tuwe jasiri kama Yeremia. Yeremia alifungua kinywa chake akasema, Bwana yu pamoja nami. Na ndilo jukumu la watu. Kama wewe umeokoka, ni jukumu lako. Chochote ambacho Mungu anasema, toa ushirikiano na wewe kiri hivyo hivyo. Kama Mungu amesema kwamba yuko pamoja na wewe, na wewe fungua kinywa chako, sema kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Yeremia alifungua kinywa, tunaposoma kwenye Yeremia 20:11. Yeremia alifungua kinywa, Mungu alisema kwamba niko pamoja na wewe, na Yeremia akafungua kinywa akasema, lakini Bwana yuko pamoja na mimi. Kile kile ambacho Mungu alisema kwamba niko pamoja na wewe ili nikuokoe, ndicho ambacho Yeremia alikiri. Na sisi ndivyo ambavyo tunatakiwa kukiri kile ambacho Mungu amesema. Kama Mungu amesema kwamba yuko upande wetu, kama Mungu amesema yuko pamoja na sisi, jukumu letu ni kufungua kinywa na kukiri kile ambacho Mungu amesema. Mungu alisema kwamba yuko pamoja na Yeremia. Yeremia akafungua kinywa chake akasema kwenye Yeremia 20:11, lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watataarika sana kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasauliwa. Nami ninakutangazia katika jina la Yesu, hao wote wanaokuonewa, wao wote wanaokuonea watajikwaa katika jina la Yesu. Hawatakushinda katika jina la Yesu. Watataarika, wataaibika kwa sababu hawakutenda kwa akili, na aibu yao haitasauliwa. Wataaibika na aibu yao haitasauliwa kamwe, maana Mungu yuko pamoja na wewe, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Acha kuishi maisha ya kinyonge wakati mfalme wa wafalme yuko pamoja na wewe. Acha kuishi maisha ya kinyonge wakati mfalme wa wafalme yuko pamoja na wewe. Mwisho wa kila mtu anayepigana na wewe, mwisho wa kila mtu anayeshindana na wewe ni aibu ya milele ambayo haitasauliwa. Ni aibu ya milele ambayo haitasauliwa. Wakati Haman alipoenda kumsimulia mke wake na marafiki zake, baada ya kuamuriwa na mfalme amzungushe adui yake Mordekai mji mzima, ilibidi rafiki zake, mke wake pamoja na rafiki zake wamuulize habari ya huyo anayeshindana naye, na wakamwambia, kama unayeshindana naye ni uzao wa Ibrahim, kama unayeshindana naye ni uzao wa Ibrahim, kama unayeshindana naye ameokoka, ameokoka, hautamweza, hautamweza, hautamweza. Kwa hiyo akamwambia, kama unayeshindana naye ni uzao wa Ibrahim, hautamweza. Ingekuwa nyakati hizi za sasa tungeweza kusema kama unayeshindana naye ameokoka, hautamweza. Kama umeokoka, wanaoshindana na wewe hawatakuweza katika jina la Yesu. Kama umeokoka, wanaoshindana na wewe hawatakuweza kwa jina la Yesu. Tunaposoma kwenye Esther 6:12 mpaka 13, anasema kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Haman akaenda mbio mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa kimefunikwa, na kichwa kimefunikwa. Aliona aibu. Kumbuka Haman alikuwa ni waziri, kiongozi mkubwa kwenye serikali, kiongozi mkubwa ambaye alikuwa anaheshimika na mfalme, ambaye ameheshimika na mfalme, lakini alikuwa anapigana na Mordekai, alikuwa anashindana na Mordekai. Na wakati ameenda kupeleka umbea wake kwa mfalme, kabla hajaeleza umbea wake, akaulizwa swali, afanyiwe nini yule mtu ambaye mfalme ampenda? Akifikiri kwamba ni yeye, akatamka vitu vizuri. Akasema, hivyo ulivyovitamka, mambo yote uliyotamka, kamfanyie Mordekai, lisipungue hata neno. Na alichotakiwa kufanya ni kumzungusha Mordekai mji mzima akiwa amepanda kwenye farasi wa mfalme, mji mzima. Maandiko amesema kwamba baada ya zoezi hilo kukamilika, Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, lakini Haman akaenda mbio nyumbani kwa sababu alikuwa ameshikwa na aibu, ameshikwa na aibu. Maadui zako wataibika katika jina la Yesu. Wanaopanga mabaya juu ya maisha yako wataibika katika jina la Yesu, watafedheheshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Esther 6:12 mpaka 13. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Haman akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba, mwenye msiba, kichwa kilikuwa kimefunika. Maana alirudi nyumbani akiwa amefunika kichwa chake kwa ajili ya aibu iliyompata. Na kwa nini aliaibika? Kwa sababu alishindana, aligusa batani ambayo hakutakiwa kugusa.
Aligusa batani ambayo hakutakiwa kugusa, na alipofika nyumbani akamsimulia mke wake kilichompata. Akamsimulia mke wake kilichompata. Basi Haman akawasimulia Zereshi mke wake na marafiki zake kila neno lililompata. Kumbuka tunasoma Esther 6:12 mpaka 13. 13 inasema, basi Haman akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake kila neno lililompata. Kila neno lililompata. Kisha watu wenye hekima. Kumbuka kwamba maandiko yanasema kisha watu wenye hekima. Kisha watu wenye hekima. Kisha watu wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Ibrahim, ni uzao wa Wayahudi, ni uzao wa Wayahudi, wewe hautamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Kwa ilibidi mke wa Hamani au muulize, ilibidi marafiki zake wamuulize, ilibidi wenye hekima wamuulize, kwani unayeshindana naye ni mtu wa namna gani? Kwani unayeshindana naye ni mtu wa namna gani? Ikiwa ni uzao wa Ibrahim. Kumbuka maandiko yamesema kwamba sisi tuliookoka, bali ninyi ni mzao mteule, bali ninyi ni mzao mteule, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, mlioitwa mtoke gizani na muingie kwenye nuru yake ya ajabu. Watu wanaoshindana na wewe hawatakuweza. Wenye hekima wakamwambia Haman, ikiwa huyu unayeshindana naye ni uzao wa Ibrahim, ikiwa huyu unayeshindana naye ameokoka, hautamuweza, hautamuweza. Kumbuka maandiko yanasema wenye hekima. Kwa mtu yeyote mwenye hekima hawezi kuthubutu kupigana, kushindana na mtu aliyeokoka, hawezi kuthubutu, kwa sababu anajua kabisa hatamweza, hatamweza, hatamweza. Nami ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba wanaoshindana na wewe hawatakuweza katika jina la Yesu. Wanaoshindana na wewe hawatakuweza katika jina la Yesu. Kila mpango wa adui dhidi ya maisha yako hautafanikiwa katika jina la Yesu. Watakao kutegea mitego watanaswa wenyewe, watakao kuchimbia mashimo watatumbukia wenyewe. Maadui hawatafurahi kwa kukushinda, maadui hawatafurahi kwa kukushinda, maana Bwana yuko pamoja na wewe, mfano wa shujaa mwenye kutisha, ili akuokoe. Wote wanaopigana na wewe watapata aibu ya milele ambayo haitasahaulika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Tambua kwamba kama wewe umeokoka, kama wewe umeokoka, wanaopigana na wewe hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza katika jina la Yesu, jina lenye nguvu. Amen.